Si unamjua jamaa ambaye anaitwa JustineShonga?
Justin
JustineShonga.
anajihusisha na
Jamaa ambaye anachezea Orlando Pirates, yaani mchezaji ambaye alikuwa anachezea timu moja na Morrison,
ndio.
na kipindi hiki kuna tetesi kwamba Simba ndo anataka kumchukua.
Aha,
Lakini ni jamani kwamba kwenye ligi yake ambayo anacheza sasa hivi anayumba, ila tu basi Simba anataka kumchukua kutokana na uwezo ambao kaonyesha Morrison.
ndio.
Nao wanaamini wakimchukua JustineShonga watakuwa na mchezaji ambaye ana uwezo kama Morrison.
Lakini kama imezoeleka wanachukua wachezaji kutokea Yanga wanafanya vizuri katika klabu ya Simba. Mi nilikuwa naona wasihangaike kumchukua huyo ambaye alikuwa anacheza na Morrison, wamchukue Morrison moja kwa moja wa Yanga atue Simba. Nahisi atakuwa na combination nzuri, lakini hata ukiangalia siku zilizopita msemaji wa Simba Sports Club Haji Manara alionekana kumsifia Bernard Morrison kwamba ni moja wachezaji washambuliaji wanaojua kuingia ndani ya box, yani yeye ushambuliaji wake analilenga moja kwa moja box, akili yake ni kwenye kulenga box na kufunga magoli, tofauti na washambuliaji wengine. Kwa hiyo ni vyema wamchukue Bernard Morrison moja kwa moja kuliko kwanza kuchukua mtu mwingine ambaye anaonekana mpaka sasa hivi afanye vizuri.
Hivi nani wewe unaona kama kweli wakimchukua mchezaji mwenye uwezo kama Morrison atacheza katika nafasi ya nani pale katika kikosi cha Simba?
Kwenye kikosi cha Simba bado kwenye nafasi za ushambuliaji bado nafasi zipo. Tukiangalia watu ambao wako pale mbele wengi umri wao kwanza umesogea. Tukimzungumzia Meddie Kagere, John Raphael Bocco, ni watu ambao umri wao umeenda na makeke yao yanazidi kupungua. Lakini pia mambo ya substitution pale mbele huwa namba iko kama ndogo. Kwa hiyo akiongezeka huyo mtu mwenye kasi atasaidia sana ile safu ya mashambulizi kufanya vizuri. Sana Simba imejikita katikati, hapo ndio utakuta kina Clatous Chota Chama, kina Shiboub, kina Jib, kina Hassan Dilunga. Katikati iko vizuri sana, ila mbele bado tuna wazee, tunaweza tukasema kwa namna nyingine Simba ina wazee pale mbele.
Na vipi katika mechi mbili za majaribio ambazo Simba imecheza, ni mechi za maandalizi kuelekea ligi, maana naona wao wana mechi tarehe 14 dhidi ya Ruvu Shooting. Wewe umeonaje kikosi chako cha Simba?
Majaribio sio mazuri sana, sio mabaya sana. Kwa nini nasema hivyo? Kitu cha kwanza ni juzi tumecheza na jana ujuzi tumecheza na KMC
Juzi juzi.
tukawafunga mabao 3-1. Tukiangalia KMC ni timu ambayo ilikuwa imemaliza kucheza kama jana yake na Yanga. Kwa hiyo ule ushindi naona bado hauwezi ukasema kwamba timu iko vizuri sana, kwa sababu tunaweza tukaita alikuwa pia wamechoka.
Ya vipi lakini maana Simba pia si mlicheza mechi ya kwanza asubuhi na Transit Camp. Na nyie pia si mlikuwa mmechoka, lakini imeonekana kama kocha amebadilisha kikosi.
Ni sahihi. Nyingine sifa kubwa ni kwamba Simba ina uwezo wa kikosi kipana, lakini ukiangalia wale wenzetu KMC asilimia karibia 80 ya wachezaji waliocheza mechi ile na Yanga ndio waliorudia mechi ile ile.
Na vipi kwenye swala zima la maana tumesikia katika mechi ya KMC pia Jonas Mkude ameumia na amesema katika mechi zijazo inawezekana asicheze, yani kuna nafasi kubwa kabisa ya kuto kucheza kwake. Vipi Simba ikimkosa Mkude pamoja na Shiboub ambaye mpaka leo hajafika?
Hapo kwenye swala la Jonas Mkude kuna pengo kweli kweli, na ndio maana watu wengi kuanzia mtaani mpaka taifani huko, watu wengi mashabiki wa Simba wanalilalamikia hili swala, hasa kuondoka kwa James Kotei aliyekuwa anacheza nafasi ambayo anacheza pia Jonas Mkude. Kuondoka kwa James Kotei imekuwa ni pengo kubwa sana kwa Simba, na tunamuona Jonas Mkude kama tegemezi Simba pale kiungo cha katikati. Huwa anacheza na Mzamiru Yasini, lakini mechi kadhaa zilizopita Mzamiru Yasini alikuwa haonekani tena katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo kuumia kwa Jonas Mkude huenda ikapelekea kubadilika kwa mfumo wa uchezaji wa Simba katikati, wakaangalia namna nyingine ya kufanya. Kwa hiyo kuna tatizo hapo katika kwa kuondoka kwa Mkude.
Lakini kwenye mechi ya tarehe 14 ambayo mnacheza na Ruvu Shooting, Pia msemaji wa Ruvu Shooting ambaye anafahamika kama Masau Bwire amesema kwamba mechi hiyo lazima awafunge goli 3. Wewe kwa upande wako unaionaje Ruvu Shooting ukilinganisha na Simba?
Masau Bwire kwanza amekuwa ni mtu wa kuongea ongea tu, lakini kwa Ruvu Shooting swala la utekelezaji huwa ni mdogo sana. Na swala la kutufunga magoli matatu siwezi nikasema moja kwa moja kwamba haiwezekani, kwa sababu mpira ni dakika 90, lakini Simba bado ni imara. Yani haijalishi kwamba mchezaji fulani ni mgonjwa, lakini Simba bado ni imara sana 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 kuliko watu wengine. Kwanza ina wachezaji ambao ni wazoefu, wenye experience ya hali ya juu. Kwa hiyo Ruvu Shooting bado ni timu ya kawaida sana kwa Simba. Kumbuka Simba imefika hatua ya robo finali klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo hizi timu za ndani ndani bado ni za kawaida sana.
Vipi lakini unaonaje muendelezo wa kiwango cha Miquissone katika mechi za maandalizi ambazo zimechezwa juzi, Simba ambako walicheza mechi mbili kwa pamoja?
Miquissone bado anaendelea kufanya vizuri, kwa sababu tunaweza tukasema alipata bahati mbaya alivyokuja, amecheza mechi kadhaa tu, baadaye ligi ikaenda kusimama, lakini tuliona moto wake hata kwa zile mechi kadhaa ambazo alikwenda kucheza, moto wake ulikuwa ni mzuri. Ni imani yangu kwamba ataendelea kufanya vizuri zaidi kuliko hata ya wachezaji wengine ambao tunawafikiria ndani ya TPL.
Na nilikuwa nasikia Simba anataka kumchukua tena Okwi. Vipi unaionaje nafasi ya Okwi katika klabu ya Simba akirejea tena kwa mara nyingine?
Emmanuel Okwi ni mchezaji mzuri, lakini kumleta Emmanuel Okwi inaweza ikasaidia, lakini haitakuwa endelevu. Kama unavyoona Mo Dewji alisema kwamba anaiona Simba ndani ya miaka mitatu ijayo iwe angalau kwenye top 10 klabu kubwa 10 Afrika. Sasa ukituletea watu kama kina Emmanuel Okwi, ni wachezaji ambao muda sio mrefu soka linakwenda kuwatupa mkono, wanakwenda kustaafu, umri wao umeshasonga mbele. Kwa hiyo akirudi Emmanuel Okwi atasaidia kwa kiwango cha kawaida kwa muda mfupi, lakini kama ni mipango endelevu, ni muda ambao tunahitaji vijana wenye nguvu kama kina Miquissone ambao wakiendelea kukaa pale Simba wataendelea kufanya mabadiliko makubwa zaidi.
Lakini kwenye swala la umri, mbona ukija kuhesabu katika kikosi cha Simba wachezaji asilimia kubwa wameenda umri, ukiangalia Erasto Nyoni, ukiangalia Meddie Kagere, ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji wengi pia ambao wanapewa nafasi na ni tegemezi, lakini swala la umri pia linawatupa mkono.
Tukimzungumzia kama Erasto Nyoni, umri wake umesogea, lakini ni mtu ambaye amekaa sana Simba, ni muda mrefu sana yuko Simba. Na hawa wa kupita kina Meddie Kagere ndio tunaweza tukaona nafasi zao zinakwenda, yani ni lazima zitafutiwe mbadala kwa sababu umri umesogea. Lakini kama angekuwa alichukuliwa ni kijana wa kawaida, sasa hivi tusingekuwa tunahangaika na nafasi hizo za ushambuliaji, tungekuwa tunawafanyia maboresho tu wale ambao wapo tayari.
Na kwa nini unahisi mwalimu, kwa nini hawapi nafasi vijana wenye umri mdogo kama kina Ibrahimu Ajibu ambao tunaona wakina Mlipili kila siku wanalalamika tu kwamba hawapewi nafasi na kocha?
Hilo swala ni swala la changamoto. Sasa kwenye kulizungumzia linakuwa na ukakasi kidogo, kwa sababu wanapokuwa wanafanya training, mazoezi, hatujui. Huenda hao sisi tunaona ni vijana kina Mlipili tunaotamani wacheze, kwenye mazoezi huwa ni waviziaji, wategeaji. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sasa kwenda kuwapanga kwenye kikosi.
Sasa kwa nini msiweke sheria ya kwamba kuwe na utaratibu kwamba wachezaji hawa lazima wafanye mazoezi, wachezaji hawa lazima wafanye mazoezi kama zilivyo timu za Ulaya? Kwa sababu tunaona kuna baadhi ya timu za Ulaya kufanya mazoezi ni swala la lazima na wanawekewa muda.
Sasa ili swala itabidi management ndio ije ilisimamie na waone namna gani wanaweza wakafanya.
Yes. Na nasikia pia Jonas Mkude anataka kwenda TP Mazembe, lakini vile vile licha ya TP Mazembe pia Yanga wanamhitaji, licha ya Mkude kuumia, licha ya Mkude kuhitajika, lakini pia vilabu vingine vinamhitaji na kusema kwamba swala la nidhamu ndio linamkwamisha.
Ndio.
Hivyo unahisi kwamba Mkude akibadilika kinidhamu anaweza kafika hadi Ulaya?
Mkude ni mchezaji mzuri sana na ndio maana ameweza kudumu takriban kwa misimu mingi kuliko wachezaji wengi ndani ya Simba Sports Club. Ni kwa sababu ana umudu mchezo akiamua, lakini haya masuala mengine ya utovu wa nidhamu huwa ni masuala mengi ambayo yanawakwamisha sana wachezaji wa mpira wa miguu. Kwa hiyo Jonas Mkude kama akibadilika, Na akawa tayari kwenda nje, kwa sababu pia kwenda kuchezea klabu nyingine ni utayari wa mchezaji. Unaona Ibrahimu Ajibu pia kwenye usajili alikuwa ni anahitajika na klabu ya TP Mazembe, lakini hakwenda, akamwende Simba. Kwa hiyo utashi wa mchezaji naona determine ni wapi aende.